Mtazamaji wa ITV, leo tunakuletea ripoti maalum ya mgogoro wa ardhi kati ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na wakazi wa vijiji vinne vinavyozunguka uwanja huo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa viwanja vikubwa vinavyotegemewa katika taifa kwa kutua ndege kutoka katika mataifa mbalimbali duniani. Mbali na kuleta wageni wakiwemo watalii na mashirika ya kimataifa katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, uwanja huo pia umekuwa ukiingizia taifa pato kama ilivyo kwenye vyanzo vingine vya rasilimali ya taifa. Kwa muda mrefu sasa tumeshuhudia mgogoro wa ardhi kati ya uwanja huo wa kimataifa wa Kilimanjaro na wakazi wanaoishi katika vijiji vya Mtakuja, Tindigani, Sanya Station, Lundugai na Malula katika wilaya ya Hai. Na hii inasemekana inatokana na hatua ya uwanja wa ndege wa KIA kutaka kuchukua ardhi inayodaiwa kuwa na ukubwa wa hekta 11,000 kwa madai kuwa ni sehemu ya uwanja huo, ardhi ambayo inadaiwa kutumika na wakazi wa vijiji hivyo kwa maana ya kuishi pamoja na shughuli zingine za kijamii. Ripoti maalum ya ITV ilifika katika eneo hilo na kuzungumza wahusika wakiwemo wananchi na baadhi ya viongozi kama wanavyoeleza baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo.
Tuna mgogoro uliodumu muda mrefu zaidi ya miaka 30. Sanya Station, Malula, Majengo, Ndigani, Mtakuja na Rundugai, baina ya Kadiko anatunyang'anya ardhi yetu. Mwaka 2015 Mheshimiwa Kinana amekuja akatuambia eneo hili ni ya kwenu wafugaji wa vijiji vyetu wanayezunguka eneo la kiwanja ya ndege. Kiwanja ya ndege eneo lake ni mwisho wa uzio ya fensi. Hivyo tulituma Mheshimiwa Kinana ujumbe wetu afikishe kwa Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete. Taarifa hiyo hatujajua kama imefika au hajafika, lakini tunamkumbusha kama alikuwa hajafika pia hamfikishe Mheshimiwa Rais Magufuli ili ajue sisi wananchi wa eneo hilo bado tuna mgogoro ya namna hiyo.
Tunabugusiwa na uwanja wa ndege. Wakati uwanja wa ndege ilitukuta tukiishi na baba zetu na babu zetu. Sasa hivi tuna kero. Sasa hivi sisi hatuna haki katika ardhi hii. Ardhi hii sasa hivi ambapo tunategemea kwa kulima, kwa kufuga pia na kuishi. Lakini sasa hivi mara kwa mara, sasa hivi shida tulionao, uwanja wa ndege sasa hivi inakamata mifugo yetu ikiwa kwenye malisho. Mashamba yetu ya asili wanatukamata tukilima mashamba yetu. Sasa tumekuwa na mashaka kubwa sana kuhusu ardhi hiyo kwamba italeta mgogoro, kwa sababu hatuwezi kuvumilia ikiwa sasa hivi ardhi yetu tunatumia na watu ambapo hatujui. Manake sasa hivi wanadai kwamba ana hati na hati hiyo imepatikana mwaka 2006 tukiwa na mgogoro. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ni serikali ya amani, ambapo tuliundiwa na baba yetu Mheshimiwa hayati Nyerere kwamba nchi hii ni nchi ya amani. Sasa tuna wasiwasi kwamba sasa hivi inaweza kaleta mgogoro, kwa sababu sasa hivi wanatunyima haki yetu, wanatunyima tulishe mifugo yetu na kulima, na tunajua kwamba sasa hivi kilimo ndio uti wa mgongo.
Viongozi wa vijiji na kata zinazohusika na mgogoro huo nao wanaelezeaje mgogoro huo unaodaiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 30 bila kupatiwa ufumbuzi?
Kwa sababu wanataka kutupokonya ardhi zetu na wanadai kwamba wana hati, na tunaielewa kwamba tangu siku nyingi tu, sababu mimi ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Sanya Station, wanatuonyesha hati na hatujui wamepatia hati. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji naomba ujumbe wetu ambaye tumemkabidhi Mheshimiwa Kinana afikishe kwa rais, kwa sababu hatukubaliani na hati hiyo, kwa sababu hatujashirikishwa.
Swala langu pia ni kuhusu migogoro ya Kadco na wananchi wanaozunguka uwanja wa ndege. Migogoro hiyo imezuka kwa miaka zaidi ya 30 Na kubwa zaidi ambayo ni kero sana kwa wananchi ni hati ambayo KADCO wanayo ambayo wameipata 2006 tukiwa kwenye mgogoro. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na Waziri wa Ardhi, tunaomba ifute hati hiyo kwa sababu imekuwa kero sana kwa jamii nzima ya kata ya KIA. Na wananchi wetu sasa hivi wanaishi maisha ya swala, wakiogopa kila siku, wakiamka wanasema watahamishwa leo. Kwa hiyo tunaiomba sana, pia tunaomba tupatiwe vibali vya hati ya vijiji. Tangu tuanzishe vijiji vitatu, Sanya Station, Tindigani na Mtakuja, hawana hati ya usajili. Kwa hiyo tunaomba sana tupatiwe, kwa sababu hatuwezi kuishi ndani ya vijiji ambavyo ni bubu, havina hati.
Miaka miwili iliyopita wakazi wa maeneo hayo walisikika wakipaza sauti zao na kufanya maandamano makubwa yaliyowakusanya zaidi ya watu 4,000 wakiwemo wanawake na watoto, kwa lengo la kupaza sauti na kufikisha kilio kwa viongozi wa serikali, na hiki ndicho kilikuwa kilio chao.
Kwa hiyo sisi hapa maandamano hii sisi tutaandamana mpaka siku ya mwisho na hatuondoki, hata serikali haje hatuondoki. Lakini leo tunasema serikali ya Tanzania ambayo anayetuondoa katika maeneo yetu, hata kama kuna mahali ambao waliotenga hatuendi, kwa sababu sisi ni wazaliwa wa hapa na hatuwezi kutoka, siwezi kuondoka ndani ya nyumba yangu ili mtu mwingine ahamie.
Nataka tunalia, tunapelekwa nchi yetu. Tunalia, tunalia, tunapelekwa nchi yetu. Hatuna mali, tunapeleka watoto. Hatuendi, tukunike chini yote, tukunike chini.
Kwanza nataka ieleweke kitu kimoja kwamba wananchi hao nao waona hawana ugomvi na KIA kama inavyosemekana. Hatuna ugomvi na KIA kwa sababu KIA imekuwa na tumekuwa nao kwa muda mrefu na hatujawahi kuaga na shida yoyote na KIA. Isipokuwa tuna ugomvi na watu ambao wanakaa nyuma ya KIA kwa nia ya kutupokonya ardhi yetu. Kwa hiyo ndio maana unaona hao watu wengi hivi, ni kwamba maamuzi yetu ni kwamba hatutakaa tuondoke, au labda wafanye hivi kwamba wachimbe kaburi la pamoja, basi hao wananchi wote wazikwe, ili hichi kizazi kionekane basi kwamba ni kwamba kilikuwa kuna historia fulani kwamba kulikuwa kuna jamii moja ambayo iliishi mahali hapa. Lakini kusemekana kwamba si hatutoki, ni kwamba hiyo ni kitu ambayo haitakaa itokee kwamba sisi tutoke.
Baada ya tukio hilo, ripoti maalum ilibisha hodi kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wakati huo Novatus Makunga ili kupata ufafanuzi wa na hii ndiyo ilikuwa kauli yake.
Ni kweli kwamba eneo lile lina mgogoro kati ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, yani KIA, dhidi ya vijiji vinne katika wilaya ya Hai, lakini pia vijiji viwili katika wilaya ya Arumeru. Ni mgogoro wa muda mrefu, ni mgogoro wa kimipaka, ni mgogoro ambao unatokana na serikali katika mwaka 1970 kulitangaza eneo hilo kuwa ni eneo la uwanja wa ndege. Na katika kutatua mgogoro tunaangalia kwanza maslahi ya wananchi. Haiwezekani kwa namna yote ile kuwahamisha wananchi kuwapeleka sehemu nyingine. Kitu ambacho sasa hivi tunaangalia ni jinsi ya kurekebisha ile mipaka bila kuathiri vijiji, lakini bila kuathiri shughuli za uwanja wa ndege, kwa sababu vyote vinahitajika katika maisha sasa hivi.
Siku chache baada ya maandamano, wananchi waliunda kikosi kazi kilichoenda mkoani Dodoma kuonana na uongozi wa juu wa serikali pamoja na waziri mkuu, ambako walipata ahadi ya kuundwa kwa kamati itakayoshughulikia mgogoro huo, kama wanavyoeleza baadhi ya wajumbe wa kamati ya usuluhishi wa mgogoro huo kati ya wananchi na serikali.
Ni mwanakamati wa kamati ya ardhi tuliokuwa tumeenda mpaka Dodoma kwa ajili ya mgogoro wa ardhi tulionao. Mgogoro wetu wa ardhi tunaona kama endelea. Mheshimiwa Kinana alikuja akatueleza kuhusu, tukamueleza kuhusu mgogoro wetu. Alituambia kwamba eneo hili ni la kwetu, uwanja wa ndege mwisho wao ni fence. Lakini bado mpaka sasa hivi Tunahisi kwamba bado eneo halijawa ni letu. Tunamuomba Mheshimiwa Kinana kama kufikisha taarifa zetu kwa Mheshimiwa Kikwete, tunaomba amfikishie Mheshimiwa Magufuli tatizo letu la ardhi tulilo nalo la mgogoro kabla halijaleta matatizo makubwa, kwa sababu tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Lukuvi ana uwezo wa kutusaidia ili tatizo letu wakamaliza. Na serikali yetu tunaiamini, pia tunaipenda. Tunaamini kwamba kabla mgogoro wa ardhi haujao mkubwa wanaweza wakatusuluhishia ili tatizo na likaisha.
Majibu ambayo tumeyatoa pale kwenye kikao cha Lukuvi na Harrison Mwakyembe ni kwamba tumesema tuanze hii kazi upya, kwa sababu waliangalia na tukawashauri kwamba nyinyi ni washauri wa rais, ni washauri wa serikali hii. Mipaka ambayo KADCO wanatueleza hapa kwamba ni mipaka yao ni mipaka ambayo haina ushirikishwaji na wananchi. Wao wanang'ang'ania tu kusema mipaka tuliweka, lakini hakuna mwananchi kwenye hivi vijiji vyote anayebariki kwamba mimi nilikuwepo au mimi niliona. Katika uongozi wa uwazi na ukweli wa nchi yetu ni lazima uwaridhishe wananchi wa maeneo husika wajue ni nini serikali inafanya. Wao wakatushauri kama ngazi juu kabisa ya serikali kwamba tutamaliza hili tatizo, tutaunda tume ya watu 15, lakini wawakilishi wengine walikuwa ni wengi, ngazi ya wizara, ngazi ya TAMISEMI, ngazi ya uchukuzi, ngazi ya ramani sijui ya viwanja vya ndege. Lakini baada ya hapo tukaja na hilo neno kwamba tutangoja tume ije ikutane na hii timu ya inaelia kwenye maeneo ya KIA kwamba wananyanyaswa. Kilio hiki ni kilio cha kweli, sio kilio cha kubeza tu. Wananchi wananyang'anywa maeneo yao halali. Lakini kwa bahati mbaya sana leo tunaambiwa kwamba beacon ziko hapa. Hakuna kikao hata kimoja tumewahi kukutana tukakaa hata basi na wale wajumbe 15 pamoja na ile tume ambayo vijiji husika waliamini ili tujaribu kutoa mpasuko huu. Mimi ningeshauri kwamba kama ni kweli mmekuja kutatua tatizo, twende kama ujumbe tuliotoa Dodoma kwamba hali ya kuonyesha kwamba KIA ilikuwa na mipaka yao halali, tuseme hamna. Mipaka ya KIA haipo kwa sababu hawakushirikisha wananchi wa maeneo husika. Tuingie kwenye swala la kusema wananchi wa maeneo ya KIA wote hawapingi uwanja wa ndege. Tuko tayari kusema tutaboreshaje, lakini basi matamko au maombi yao ya waeleweshe vizuri kwamba uwanja wa KIA unataka uboreshwe kwa kiasi gani, kwa sababu tukisema tunapitisha ile ramani ya kusema leo tunakuja kupitisha ramani ambayo KADCO inasema ilikuwa nayo tayari, hata ramani ya kata ya KIA hamna.
Lakini historia ya wananchi inasemaje kuhusu eneo hilo ambalo linadaiwa kuwa ni la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro? Hebu tuwasikie baadhi ya viongozi wa mila katika vijiji hivyo.
Tuna kumbukumbu sahihi kwamba babu zetu walitoa hekta 460 zenye uzio ambao ndio uwanja wa ndege ulipo. Kila inapofikia muda huu wa kilimo, ugomvi huu unaanza kufukuta kutokana na kwamba KADCO wanakodisha ile ardhi kwa watu kwa ajili ya kulima. Kwa sasa wameanza kupanga mikakati ya kuanza kuwakodishia wananchi kulima maeneo yale na kuwazuia wanavijiji wasisogelee katika maeneo yale. Ombi letu kwa serikali ni kwamba Mheshimiwa Magufuli katika ziara zake za kampeni ya ugombea urais alifika katika mji wa Hai, viwanja vya Snowview, na alitamka kwamba atatusaidia katika mgogoro huu. Tunamuomba sana kwamba tunamwamini kwa utendaji wake wa kazi. Tunasema kwa sasa Tanzania imepata rais. Sisi jamii ya Kimasai tunaishi katika vijiji vinavyozunguka uwanja wa ndege wa KIA, kilio chetu kikubwa kimfikie Mheshimiwa Magufuli, taa ya Tanzania, ambayo kwa kweli kwa muda mfupi ameonyesha kwamba ana uchungu na wananchi wake. Atuone na sisi kwamba ni miongoni mwa wananchi wake, aingilie mgogoro huu, aiangalie KADCO kama alivyoiangalia bandari ya Dar es Salaam.
Haina tofauti, ichunguzwe kwa umakini. Ardhi hii wamejiwekezea zaidi ya hekta 11,085 wanazodai kwamba ni za uwanja wa ndege. Ni kitu cha kusikitisha na ni cha ajabu na inatunyima usingizi wananchi wa vijiji vinavyozunguka uwanja wa KIA. Ninaomba kabisa kwamba Mheshimiwa Magufuli aliingilie suala hili aweze kutusaidia ili tuondokane na matatizo haya.
Mgogoro wetu na uwanja wa ndege ya kimataifa tunasumbuliwa sisi sana. Tumeshindwa amani kuishi kama vijiji vingine kwa sababu amekuja kutuingilia kwenye makazi yetu, kufuruga na kushika ng'ombe na kushika watu kwa kudai kwamba eneo ni lao, na sisi tunajua kwamba eneo lao ni eneo aliyojengwa na fensi na majengo ya manyumba, na hatujaenda kuingilia. Lakini amekuja sasa kuja kuingilia kwenye manyumba na makazi yetu kwa kudai kwamba ni lao na kuhama. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya awamu ya tano hatusaidie sisi tuishi kama wananchi alioko Tanzania hii, kwa sababu sisi tunakosa amani na tunatusumbuliwa sana.
Pamoja na malalamiko hayo, wananchi wanakiri kuwa serikali kuna hatua iliyoanza kuchukua katika kutatua mgogoro huo, bali wanashangaa hatua hizo zilipoishia kwa kuwa hawaoni zikiendelea.
Sikitiko kwamba kuna mambo fulani ambayo sisi tunajua, tunajiuliza kama kwamba serikali inafanyaje au ina mpango gani wa kutatua migogoro. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kilichotusababisha tukaenda Dodoma ni ule mpango wa kuweka matibabu kabla ya mazungumzo. Tumeenda Dodoma kule siku ya kwanza, na nimshukuru Mungu kwa sababu Waziri Lukuvi alitusaidia kwamba ule mpango aliusitisha mpaka maamuzi atakapopatikana, yani kwamba pande zote mbili zitakapokaa, basi ule mpango wa kuweka mipaka basi uelekee wakati tumeshazungumza. Lakini tulipotoka hapo, Waziri Lukuvi alituomba kwamba turudi, alafu atafuta waziri wa uchukuzi, atafuta waziri wa ardhi, alafu ndipo tukakae meza moja. Tulirudi tena, na kwa bahati nzuri tulikuwa na waziri wa uchukuzi, lakini bahati mbaya tulikuwa na waziri wa ardhi. Lakini kwa pamoja tuliambiwa kwamba serikali imeshachukua mgogoro huu na kuingia kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwa maana kwamba wao kama mawaziri walikuwa wanakaa kwa niaba ya waziri mkuu. Na hatua za serikali zilizoanza kuchukuliwa, kuna tume ambayo iliundwa ambayo tulisomewa majina yake, tulisomewa wajumbe kama watu 15. Sasa tukaambiwa turudi, alafu tusubiri hiyo timu iliyoundwa na ofisi ya waziri mkuu, alafu tuje tukae tuzungumze. Tulirudi, tulikuja kukaa kusubiri hiyo timu. Tarehe 12 mwezi wa 8 tuliitwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tulikwenda kule, lakini kwa bahati nzuri sana hiyo timu siku hiyo ilikuwepo. Hiyo timu iliyoundwa siku hiyo ilikuwepo. Lakini na mimi nikatajwa jina langu kwamba mimi ni miongoni mwa watu walioteuliwa kuingia kwenye hiyo timu kwa niaba ya kuwakilisha wananchi. Na mheshimiwa diwani akatajwa, na mheshimiwa katibu wa CCM wa kata hii ya KIA ambaye anaitwa Michael Molele akatajwa. Tulikuwa wajumbe watatu. Lakini tukaomba hivi kwamba kabla ya kujengia kwenye mpango wowote wa mazungumzo, nasi tungeomba basi angalau wale wajumbe waliokwenda Dodoma walau tupate watu 10. Lakini kidogo hiyo ikaleta shida. Ilionekana kwamba watu wakiongezeka labda maamuzi hayatapatikana. Hilo likawa ngumu. Sasa kwa bahati nzuri kuna mmoja ambaye tulimuomba kwamba aingie basi tu wanne, ambaye ni mwenyekiti wa vijana anaitwa Tahara Kipara, ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kata ya KIA. Kidogo huyo alikubalika. Sasa tukaambiwa pale kwamba, tukaomba kwamba kwa sababu uteuzi huu wenzetu wale hawajui kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao tumeteuliwa kuingia kwenye timu hii itakayoshughulikia mgogoro huu, basi tunaomba tupeleke taarifa, alafu ndipo tuje tukae tukiwa sasa tuna uhalali wa kukaa. Tukakubaliwa, tukakubaliana hivyo, tukaambiwa tarehe 25 ya mwezi wa 8 huo huo tutakuja kukaa kuzungumza na ile timu.
Tangia tarehe 12 ya mwezi wa 8 hiyo timu hatuijui imeenda wapi. Lakini tarehe 25 hiyo si tulijiandaa ili tuende kwenye kikao, lakini mheshimiwa diwani nikampigia simu akasema amepigiwa simu kwamba hicho kikao kimeahirishwa. Sasa kuanzia siku hiyo hiyo timu hatujaiona tena, kwa sababu ile tume iliyoundwa ikaenda Dodoma, tukaundiwa timu tukae tusubiri tuje tuzungumze. Hiyo sasa sijui serikali imefutilia wapi. Sasa ni wenye viti. Sasa kwa bahati nzuri sana wenye viti nao wakaja kusema katika hili kuna wenzetu waliochaguliwa ambao wao ndio wanaelewa vizuri jambo hili, nasi tukaitwa. Lakini mimi kwa akili zangu au kwa maoni au kwa maono yangu ninavyoona, nimesikia kwamba kuna beacon zimeshanunuliwa kwamba sasa mnataka kuingia kuweka zile beacon, na nafikiri kilichosababisha tukaenda Dodoma si hizo beacon. Sasa hakuna kikao chochote kilichokaa kuzungumza kwanza kabla ya kuweka. Mimi nikasema basi hili ni Wizara ya Uchukuzi sasa inaamua kuweka mipaka yake baada ya kuambiwa na waziri wa ardhi kwamba mnashindwa kusimamia mipaka yenu.
Kwa kweli kinachotakiwa kama nilivyokwisha kusema hata kwenye kile kikao kilichopita, hatuwezi kupambana na serikali. Hatuwezi kupambana na serikali yetu kwa sababu zipi za msingi? Serikali yetu ya Muungano wa Tanzania yenyewe imejizatiti, ina mipango, ina malengo. Yaani ina maana kwamba katika hili tunalolizungumzia la ardhi au mipaka, tayari serikali yetu ya Tanzania imeweka sheria ya ardhi, imeweka kama ilivyo wanyama na wanadamu, yaani kila kitu kimewekea sheria. Kwa hiyo ningeomba kwamba sheria ifuatwe, kwa sababu hatuwezi kutengua wala hatuwezi kwenda kinyume. Mimi najua ardhi yote ya Tanzania ni mali ya umma, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekwa kama mdhamini wa ile ardhi, lakini sio mmiliki. Mmiliki ni wananchi wenyewe wa Tanzania. Kama ilivyo hivyo sasa, haikuwa sio kwamba hapakuwepo na sheria kule mwanzo toka tulipozaliwa au tulipokuwa ya udongo, ilikuwepo. Lakini kwa nini serikali imefika mahali na kuona kurekebisha na kufanya sheria mpya ya ardhi ya mwaka wa 99? Ilitazama nini? Iliona nini? Moja iliyoona ni mifugo. Kitu kingine kilichoona ni wanadamu, kwamba wanahitaji kulima, wanahitaji makazi. Ndio maana akafika mahali wakaboresha ile sheria ya ardhi, wakaweka katika mpango mzuri, na katika hiyo sheria ikadai katika mwongozo uliotufikia vijijini kwamba wakaaji waliokutwa baada ya tarehe 1 Mei 2001, hao sasa wamekuwa ile ardhi wanayomiliki ni mali yao, na vijiji vikapewa hati, vikapewa namba za usajili, vikasajiliwa kama vijiji vyetu vimesajiliwa muda mrefu, na ikatenga mipango ya kuishi kama kijiji, kutenga maeneo ya mifugo, kutenga maeneo ya watu. Okay, hatuwezi kupinga kama serikali ya Tanzania inataka kubadilisha ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya hifadhi ya wanyama, sawa, hilo linawezekana kisheria, lakini kuna taratibu ya kufuata. Kama Wizara ya Uchukuzi imeona kwamba umuhimu wa kuboresha, mmoja wa kuboresha kiwanja cha ndege ni kuchukua hekta 1000 katika eneo la Kilimanjaro, okay, hiyo wangepeleka hoja yao wizarani kwa waziri wa ardhi, alafu waziri wa ardhi anatoa katika tangazo la serikali, na ile hoja sasa inapelekwa katika halmashauri husika kwamba linatakiwa eneo kiasi fulani na ile eneo linalotakiwa kiasi fulani, serikali inataka kufanya jambo hili, alafu inatoa mapendekezo kwa nini imekubali, alafu baadaye kitu kinachofuata kuna taratibu zinazoendelea kufuata. Hatuwezi kupingana na nguvu ya serikali. Serikali tunaiheshimu, tunaithamini, tunaitambua, tuko chini yao, inatuongoza, lakini watupe haki.
Tunachoomba kuambia viongozi mlioko hapo mbele, ukweli ni kwamba sisi ni wazaliwa wa KIA, hatuna pa kwenda. Mkitaka kufanya kibabe, nchi yetu haiendi kibabe, wala hamtapata mwafaka mkienda kibabe. Tunawaomba kwamba viongozi kutoka juu Tuliweza kukutana na Lukuvi, na sio Lukuvi tulikuwa tunamhitaji, tulikuwa tunamhitaji waziri mkuu mwenyewe. Akaja kwa niaba, ametumwa, tukamsikiliza. Yakifika shingoni tutaenda. Tunaomba mtutendee haki. Sisi tunachotaka ni haki. Tuna amani, tunapenda maendeleo, tunapenda uwanja wetu wa KIA kwa sababu unatuletea maendeleo. Lakini mkitumia ubabe wa kusema kwamba mmeleta madramu mnaenda kuweka maeneo ambayo hatuyajui, ukweli mnachochea vita, kwa sababu hatutakubali tuone umekuja unaweka dramu unasema umetumwa na Lukuvi ni kwa ajili ya Watanzania. Sisi ni Watanzania ndio, ni Wamasai na wako wengine ambao sio Wamasai, ni watu wa chini. Mnahitaji mtuinue tuwe wa juu, sio mtukandamize, kwa sababu nyie mmesoma. Mheshimiwa Diwani amesema kwamba kwa Watanzania kuna ambao hawajasoma, na ni kweli. Sio kwa sababu mtu hajasoma basi wewe mkandamize kwa sababu umesoma. Tuende kwa haki. Sisi tunachokitaka ni haki na amani, ila mkitaka kuvuruga amani ni nyie wenyewe viongozi mtavuruga. Kwa maana sisi mpaka kuja Dodoma ni tunataka amani.
Ripoti maalum iliutafuta uongozi wa uwanja wa ndege wa kimataifa ili kupata ufafanuzi wa upande wa uwanja huo. Mkurugenzi mwendeshaji na ufundi wa uwanja huo Christopher Mkoma akaanza kwa kueleza awamu za upanuzi uwanja, kisha akatoa ufafanuzi mfupi kwa madai kuwa serikali ilishaunda tume ya kushughulikia mgogoro huo na itakapoleta majibu ndipo wataweza kueleza kwa kina hatua zilizofikiwa.
Kwenye hatua ya upanuzi wa kiwanja, kama unavyojua, hii kiwanja kimepanuka katika sehemu kubwa tano ambazo ni maegesho ya kiwanja, njia za kuendeshea kiwanja tunaita taxiway, jengo lenyewe, umeme wa kuongozea ndege na sehemu ya bwawa la maji machafu. Kwa hiyo sasa hivi tulianza na sehemu ya kuegeshea ndege mpya na njia mpya ya kuingiza ndege kwenye runway, ili tukimaliza huko, kama mnavyoona upande wangu wa kushoto, ili tukimaliza huko tuweze kurudi hapa tuliposimama ili tuendelee na upanuzi. Kwa hiyo tukimaliza kule mahali kupya, tutahamia huku mahali kwa zamani inapoje tutengeneze. Baada ya hapo tutakwenda kwenda sambamba na ujenzi wa kupanua jengo la abiria ambalo liko mbele yangu hapa. Mambo ya mgogoro wa wananchi kwa kweli iko serikalini na shughulikia vizuri mpaka sasa hivi. Kuna tume aliunda waziri wa masuala na ujenzi wakati ule. Kwa hiyo bado inafanya kazi na karibu tutafikia mwisho wake.
Lakini kama uongozi unataka mahusiano mazuri na wanavijiji ili kuna nini, mmefanya hatua gani kama uongozi tu?
Uongozi tunashirikiana nao kwenye ulinzi kwanza wa kiwanja, tunashirikiana nao. Kuna vijana ambao wanatuzunguka hapa, tunafanya nao kazi kwa pamoja. Tuna ujirani mwema, tunagawa misaada tunapoweza kupata nafasi nzuri. Kwa mfano cement tunawapa, kama ukikosa maji tunapeleka. Kwa hiyo tuko vizuri na majirani zetu.
Baada ya malalamiko ya wananchi na maelezo ya uongozi wa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro pamoja na wadau, ripoti maalum iliutafuta uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Hai ili kupata undani wa jambo hilo na hatua ilizochukuliwa. Hapa mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Bi Elga Mchomvu anaanza kwa kueleza historia fupi ya mgogoro huo.
Mgogoro huu umekuwa ni wa muda mrefu, na baada ya kuwa na muda mrefu wananchi waliamua kumfuata Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhusu swala la Kadiko na wananchi wanaozunguka maeneo ya uwanja, na alifika kule kueleza matatizo yao, lakini pia walitoa malalamiko yao kwamba wakati wanaendelea na mgogoro kati ya wananchi na Kadiko, walishangaa kuona hati inapatikana ndani ya mgogoro. Yaani kwa sababu swala lilikuwa halijatatuliwa, kulikuwa kuna malalamiko ya wananchi, kulikuwa kuna matatizo ya wananchi, lakini wakashangaa kabla mgogoro ule haujatatuliwa tayari Kadiko wana hati miliki ya eneo lile, ikawa imeleta shida kiasi. Kwa hiyo halmashauri tulikuwa tunatambua mgogoro, na kuna wakati pia tulijaribu kufika pale na kuongea na wananchi, lakini pia waliendelea kulalamika, na pia yani ni Kadiko kama Kadiko haieleweki, Kadiko ni wakina nani au Kadiko inamilikiwa na nani? Yani kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri, kuna sintofahamu fulani katika uwanja wa Kadiko.
Lakini jambo la kujiuliza, je, halmashauri imesimama upande upi wa mgogoro huo?
Sisi kama halmashauri hatuungi mkono Swala la wana wakazi wa eneo lile kunyang'anywa ardhi, kwa sababu ukiangalia uwanja ule ni mkubwa na ardhi ambao KADICO au mamlaka ya uwanja wanaohitaji ni eneo kubwa kupita maelezo. Nafikiri kama manake inaingia zaidi ya vijiji vinne. Kuna Tindigani, kuna Sanya Station, kuna Mtakuja, na kwa upande mwingine kunaingia eneo la mkoa wa kuna Arumeru na kuna eneo fulani la Arumeru Mashariki.
Mtakuja na taasisi ya KIA Majengo Mashariki.
Kwa hiyo ukiangalia eneo ambalo KADICO bado inadai ili iwe wanataka kumiliki ardhi ambayo ni kubwa kuliko maelezo, ni kubwa mno kiasi kwamba sidhani kama kuna sababu ya kuwa na eneo kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna shida kama hiyo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kwa kweli hatuungi mkono swala la wananchi wakazi kuhamishwa, kwa sababu unahamisha katika zaidi ya vijiji vinne vilivyozunguka uwanja ule wa ndege.
Pamoja na maelezo hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai anatoa ushauri kwa serikali kuu, wizara husika na viongozi wengine katika kuepusha machafuko katika mgogoro huo.
Ukiangalia eneo ambalo linaombwa kwa kweli ni kubwa, ni hekta 11,000. Sisi kama halmashauri tunachoona ni kwanza kuomba utaratibu ufanyike na hili swala liangaliwe kwa upya, kwa sababu ukiangalia hizo heka wanazoomba ni nyingi sana, lakini bado kuna wakazi ambao maisha yao yalikuwa pale, na ukiangalia ardhi ile inavyotakiwa ichukuliwe kuwa na utaratibu wa kuwa kuendeleza uwanja wa ndege. Sidhani kama hata kama kuna maendelezo ya uwanja wa ndege, uwanja wa ndege unaweza kuchukua hizo heka 11,000. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunachoomba kwamba waziri mwenye dhamana, mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, swala hili lilifika kwake, na kuna wakati kuna timu ya wakazi walikwenda mpaka Dodoma. Kwa hiyo bado tunataka tushirikiane na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ili aendelee kuangalia mgogoro huu tunautatua vipi, pamoja na kuifikisha kwenye waziri mwenye dhamana, kwa sababu tayari wale, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba wale watu walipewa hati na walipewa hati ndani ya mgogoro, na kama walipewa hati ndani ya mgogoro, bado kunaonekana kuna mambo yaliyofanyika ambayo sio sahihi, sababu haiwezekani wakati kuna mgogoro hati inatolewa ndani ya mgogoro. Kwa kuna vitu ambavyo vimefanyika sio sahihi. Kwa hiyo tunafikiria lazima utaratibu utaendelea huko, mheshimiwa mbunge atatusaidia na tutaona jinsi gani inavyokwenda, lakini kama halmashauri hatuungi mkono ardhi hiyo kuchukuliwa na KADICO.
Mtazamaji wa ripoti maalum, je, unayajua madhara yaliyotokea kutokana na mgogoro huo?
Madhara ni makubwa sana, kwa sababu kwa mara ya mwisho tulikwenda kwenye mkutano wa mwisho, wananchi wa kina mama waliongea kwa jazba kubwa sana, na wakasema wao wako tayari kuuawa ndani ya eneo lao na wako tayari kumwaga damu kwa namna yote kuondolewa kwenye eneo lao. Lakini ukiangalia unaondoa wananchi ambao wameishi miaka mingi iliyopita, uwanja umejengwa umewakuta wao. Leo tunawaondoa wale wananchi, tunawapeleka eneo gani? Tunawapeleka wapi? Hakuna sababu za msingi za kusema kwamba wananchi waondoke ili uwanja uendelezwe. Uendelezo wa uwanja huo unahitaji heka 11,000. Wanajenga uwanja wa aina gani? Nafikiri utakuwa ni uwanja wa kwanza duniani wenye ukubwa wa hizo heka wanazohitaji. Sioni kama kuna sababu za msingi, lakini kama kutakuwa na ulazima wa kuondoa wananchi kwa nguvu, tutegemee madhara ya aina yoyote na wakati wowote yanaweza kutokea, ni pamoja na wananchi kupoteza maisha, sababu swala hilo hawaliafiki. Na mimi mwenyewe na halmashauri yangu na wananchi wangu na wananchi ambao wanazunguka hatuwezi kukubali kitu kama hicho. Labda kama kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike, au labda kuna biashara mbadala tofauti na kiwanja, kama kuna hilo labda naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, labda kama kuna biashara nyingine, lakini sio sababu za msingi za kuondoa wananchi kwa sababu ya kujenga uwanja kwa eneo kubwa kiasi hicho. Mimi nilikuwa diwani wa viti maalum kipindi kilichopita, mgogoro huu ulikuwepo, na sasa hivi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, mgogoro huu tena tunaendelea nao, lakini kama ninavyosema ni kwamba hatuafiki utaratibu huo wala hatukubali wananchi wanyang'anywe ardhi yao, kwa sababu hakuna sababu za msingi zinazopelekea wao kutaka kumiliki ardhi kubwa kiasi hicho. Na ukiangalia baada ya KADICO kupewa uwanja ule, maeneo mengi yanatumika kukodishiwa, watu wanakodishiwa kulima mashamba, lakini sidhani kama mpango ulikuwa ni huo. Lakini ukiangalia kuna maendelezo mbalimbali ambayo nafikiri baada labda ya mkataba kufanyika, huwa kuna vitu ambavyo walikuwa wamekubaliana.
Ni pamoja na kuendeleza, labda kuna mambo ya kujenga, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Yaani kunakuwa kama kuna, sijui niseme ni kama usanii fulani. Kwa hiyo ni jukumu letu, serikali yetu iangalie ni jinsi gani ya kulinda na kuangalia maslahi ya wananchi kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla wake.
Mtazamaji wa ripoti maalum ya ITV, hadi hapa tumefikia mwisho wa makala hii ya mgogoro wa ardhi kati ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na wakazi wa vijiji vinne vinavyozunguka uwanja huo katika wilaya ya Hai. Bila shaka umepata kujifunza jambo katika makala hii, lakini jambo la kujiuliza ni kuwa kweli mamlaka zote za serikali zimeshindwa kutatua mgogoro huo? Yawezekana mimi na wewe hatuna jibu kwa sasa, lakini tunaziachia mamlaka husika. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Halfani Liundi. Endelea kutazama vipindi vingine hapa ITV.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
Every 15 seconds.
Africa, call on healthcare. Together, we can keep children free from HIV.
It begins with us.
It begins with you.